Taarifa ya Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar kuhusu uchaguzi wa marudio kwenye vyombo vya habari. Ndugu wananchi, kama mnavyoelewa kuwa tarehe 25 Oktoba 2015 Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ilisimamia uchaguzi mkuu wa Zanzibar uliohusisha uchaguzi wa rais wa Zanzibar, wajumbe wa Baraza la Wawakilishi na madiwani. Hata hivyo, kutokana na kasoro zilizoelezwa hapo awali, Tume ya Uchaguzi siku ya tarehe 28 Oktoba 2015 ilitangaza kupitia vyombo vya habari kufutwa kwa uchaguzi huo na matokeo yake yote. Kufutwa kwa uchaguzi huo na matokeo yake kumepelekea haja ya kuandaa uchaguzi mwingine ili kukamilisha zoezi hilo muhimu kwa mujibu wa matakwa ya demokrasia na katiba ya nchi yetu. Tokea kufutwa kwa matokeo hayo ya uchaguzi, Tume ya Uchaguzi imekuwa ikiendelea na hatua mbalimbali za maandalizi ya uchaguzi wa marudio, ikiwemo kufanya vikao vya tume ili kuwezesha kufanikisha uchaguzi huo. Tume ya Uchaguzi inapenda kuchukua fursa hii kuwashukuru wananchi wote, viongozi na wanachama wa vyama vya siasa kwa ustahamilivu na utulivu mkubwa mlioonesha katika kipindi hiki chote cha kusubiri tume kukamilisha kazi yake. Ni dhahiri kuwa ustahamilivu huo umeendelea kuiweka nchi yetu katika hali ya amani na utulivu. Baada ya maelezo hayo ya utangulizi, nachukua fursa hii kuwatangazia rasmi wananchi kwamba Tume ya Uchaguzi katika kikao chake kilichofanyika tarehe 21 Januari 2016 imeamua kwamba uchaguzi wa marudio utafanyika siku ya Jumapili ya tarehe 20 Machi 2016. Naomba kurudia. Uchaguzi utafanyika siku ya Jumapili tarehe 20 Machi 2016. Uchaguzi huo utahusisha uchaguzi wa rais wa Zanzibar, wajumbe wa Baraza la Wawakilishi na madiwani, na hakutakuwa na uteuzi mpya wa wagombea wala mikutano ya kampeni. Wagombea wote walioteuliwa hapo awali wataendelea kuwagombea katika uchaguzi huo. Naomba kutoa wito kwa viongozi na wanachama wa vyama vya siasa pamoja na wananchi kwa ujumla kuendelea kudumisha amani na utulivu katika kipindi chote cha maandalizi, siku ya kupiga kura, kuhesabu kura na baada ya kutangaza matokeo ya uchaguzi. Ni matumaini yangu kuwa mtaendeleza mashirikiano na Tume ya Uchaguzi ili iweze kukamilisha jukumu hili kwa manufaa ya nchi yetu.